Allahumma swali ala Muhammad, ya Rabbi swali alayhi wasallim. Allahumma swali ala Muhammad, ya Rabbi swali alayhi wasallim. Sasa usiombe siku moja unialike kwenye shughuli kwako, hapo ndo utakapojua raha ya Mpemba. Nakuja hiyo naiangalia hiyo shughuli kwanza, nikifika nasimama hivi naangalia watu wenyewe wapo wangapi, alafu nawahesabu haraka haraka. Oh, wapo 15 au wapo 36 hawa. Oh, sasa najua hii shughuli naenda nayo vipi. Sasa shughuli yenye watu wengi sasa ndo nakuwa na mbwembwe nyingi Mpemba wa watu ili nipate siku nyingine kualikwa sehemu nyingine. Lakini shughuli na watu 15 nafika zangu pale, mimi nasimama zangu tu kama namna hii. Naangalia angalia tu mpunga unaliwa saa ngapi leo. Lakini shule yenye watu wengi bwana, afu ukakutana vile vidufu vimejaajaa pale nakwambia. Afu hapo ndo naonyesha watu uwezo kwamba mimi Mpemba mimi sio mtu wa kushikika. Wakuta shekhe pale anaanzisha pale. Tupe dufu bwana. Tupe dufu. Dufu linaanza hapo. Nakwambia upupati kwenye hiyo nyimbo Allahumma swali sasa. Unasikia Allahumma swali ala Muhammad. Sasa tuliko Wapemba sasa. Wewe acha tu. Utakuta Mpemba katulia afu anazifuatiliza zile Allahumma swali ala Muhammad, ya Rabbi swali alayhi wasallim. Unaiona hiyo? So nyinyi mnakaa mnaimba imba tu Allahumma swali Allahumma, hata mjui jinsi ya kufuatisha. Ile unaifuatisha bwana, unaifuatilizia ile pale namna hii. Allahumma swali ala Muhammad, ya Rabbi swali alayhi wasallim. Namna hiyo. Unaimba kwa ustaarabu bwana, sio unakuwa kama unakoropoka kama hawa wasanii wa siku hizi akina nani hawa? Akina nani hawa wanaimba singeli hawa? Mtu anaimba vitu havieleweki. Yeah. Sasa mtu anakwambia kamatia chula. Sasa ukikamatia chula we, chula mtu anakaa kwenye maji unamkamatiaje eti? Anakwambia kamatia chula bwana, sijui ucheza singeli. Chula lakaa kwenye maji, umkamatie chula ucheze singeli kitatokea nini kama sio kurukiana? Maana chula kazi yake ni kurukaruka tu atulii. Sasa ukimshikilia huyo chula anafanya kazi ya kurukaruka na unacheza naye singeli, kitatokea nini hapo ndugu zangu? Afu wakati mwingine tusidanganyane nyie waimba singeli nyie. Tusidanganyane. Si nyimbo za kwetu za Pemba kule hamna hata masuala ya kurukaruka. Ukifika umetulia zako taratibu taratibu na unacheza zako nini, ukitoka hapo hata hujashuki, lakini wakuta mtu bwana, wakuta mtu yupo nakwambia akavua shati, jasho linamtoka, ukiuliza nini eti wewe singeli. Wewe wacheza singeli, wacheza vitu vya laana wewe. Wewe nyinyi mtakuja kulogwa, ninawaambia. Mtu mzima unakaa unavua shati, mtu ana kitambi hicho, afu vitambi vile vya wizi vile utakuta hapo katikati pana shimo hapa. Wewe mtu ana kitambi cha shimo hapa, kitambi gani? Huo ni wizi. Sasa kitambi chenyewe original utakuta kimekaa flati, lakini unakuta kitambi kina mtobo mkubwa. Hicho kitambi au ndo vitambi vya ufisadi hivyo. Mtu na mtambi wake anatenda, kama tia chini sijui, cheza chula sijui, luka luka. Wewe endelea kulukaluka hivyo hivyo, utalogwa wewe na utazidi kulukaluka milele hivyo hivyo. Wenzenu wa Pemba tuna pesa tu namna hii. Tupo kwenye misohafu nini, tupo kwenye mambo yetu ya kidufu. Niendeleeni tu na mambo yenu ya ajabu ajabu. Aniangalia waniangalia sababu wasema ukweli mie. Sijawahi kudanganya. Mpemba danganyagi. Wewe ushawahi kuona Mpemba anadanganya wewe? Labda huyo Mpemba wa kufoji, lakini mie original siwezi kudanganya hata siku moja. Sasa endeleeni na tabia zenu za kutuchezesha sie singeli. Unatuletea kidufu. Leta kidufu bwana kwenye sherehe, sio utete singeli. Sisi tunachezaje singeli? Wapemba tunachezaje singeli eti? Utachezaje singeli? Mtu na fimbo yako cheza singeli upo hapa hivi hivi, Mpemba acheza hivi. Mpemba acheza taratibu, Taratibu taratibu. Taratibu taratibu. Lakini sasa so watu watie singeli afu Wapemba hatuwezi kucheza, tumekaa tunaangalia tu namna hii. Nitachezaje sasa hapa? Nitachezaje ngoma za namna hii mie? Siwezi kucheza bwana. Kama shughuli yako uteka singeli mie hata usiniite. Nakwambia kabisa usiniite mie. Sitaki, naogopa kulogwa.